Sikiliza nikwambie jioni ya leo, iwe ni ushindani wa ndani, hauwezi kushinda kwa nguvu zako, lakini tunamhitaji yeye aliyeshinda akupe kushinda ushindani wa ndani. Anayetupa kushinda ni Yesu Kristo mwenyewe. Anayetupa kushinda ni Roho Mtakatifu. Lakini maandiko nasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kama yupo aliyetupenda si mwingine bali ni Mungu mwenyewe katika Yesu Kristo aliye hai. Hakuna upendo kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Hata kama angekuwa baba yako, hata kama angekuwa shangazi yako, hata kama angekuwa shoga yako, rafiki yako wa karibu, hata kama angekuwa ni nani mpendwa, si unasema rafiki yako, mpenzi wako, huyo hana mapenzi ya kweli. Wengine wanakupenda kwa sababu una afya nzuri, wengine wanakupenda kwa sababu una pesa, wengine wanakupenda kwa sababu sasa hivi bado una pesa pesa. Utakapofilisika watakukimbia, utakapofukuzwa kazi watakuacha. Lakini yuko mtu mmoja wa ajabu aliyeacha mbingu akaja kwetu, akavaa mwili, tukamwona kama mwanadamu, lakini kumbe alikuwa ni Imanueli pamoja nasi, yani Mungu pamoja nasi. Imetupasa kushinda kwa jina la Yesu. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa Yesu aliyetupenda. Kila matakwa ya shetani tunayapinga na kuyakataa, lazima tushinde kwa jina la Yesu. Kila upinzani wa biashara unayeinuka kwenye biashara yako, kuzuia kwenye kampuni yako, kuzuia kwenye duka lako, kuzuia kwenye shule yako, kuzuia kwenye miradi yako, iwe ni miradi ya shamba, iwe ni miradi ya maduka, iwe ni miradi ya biashara kubwa kubwa, mikataba mbalimbali, hata kama kuna upinzani, kuna nguvu ya kusukuma wateja, kuna nguvu ya kuharibu mvuto wa biashara. Hiyo nguvu dawa yake ni nguvu juu ya nguvu. Tunayo nguvu zaidi ya nguvu, zaidi ya nguvu, zaidi ya nguvu aliyeibeba Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu alipokufa wale watu walishangilia tena wakasema, hakika aliyekuwa anatabisha, aliyekuwa anafungua aliyofungwa, aliyekuwa anaombea waliorogwa, sasa kwisha kazi, kafa. Wao walijua nguvu ile walionayo sasa imesalimika. Sikiliza nikwambie, Mungu tunayemwabudu si mwanadamu. Mungu wetu si mwanadamu. Mungu wetu hana mwanzo. Mungu wetu hana mwisho Bwana. Yeye alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Inawezekana kuna ugonjwa ama kuna shida ama kuna matatizo yameinuka kwenye familia yako ama kwenye shida ya mwili wako, ukaambiwa tatizo hili ni kubwa sana, na ufahamu wako umeamini ni tatizo kubwa sana. Umeambiwa ni kansa imetafuna si nini, yani hapa haiwezekani, hata India haiwezekani. Sikiliza, usilinganishe shida yako na wewe vile ulivyo. Wewe ni bwana mdogo wa kawaida, lakini yeye aliyembeba Yesu amembeba mwisho wa matatizo yote. Ushindani ulioko mbele yako ni lazima ushinde. Nasema ni lazima ushinde.